Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, shukrani nyingi kwako kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na nitumia nafasi hii tena kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, ligi kuu ya Tanzania bara hapo jana iliweza kuendelea kwa takriban michezo kadhaa kuweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini mchezo ambao ulikuwa ukitazamwa na watu wengi ni ule ambao uliweza kumkutanisha mnyama Simba akiwa kule mkoani Morogoro kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kiporo kuweza kukamilisha ratiba vizuri na kisha michezo mingine kuweza kuendelea kama ambavyo iliweza kupangwa. Kama tunavyofahamu ya kuwa mchezo huo uliweza kutamatika kwa mnyama Simba kuweza kukumbana na kipigo cha magoli 2-1, magoli ambayo kwa upande wa Tanzania Prisons yaliweza kufungwa na Samson Mbangula, lakini goli la kuchomoa kwa upande wa Simba liliweza kufungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, vicheko vimekuwa vingi sana kwa upande wa pili, nikimaanisha kwa watani wao Young Africans ambao jana walikuwa kama wana sherehe fulani hivi ikiongozwa na afisa habari wa kikosi hicho. Pengine labda nikuoneshe tu vitu ambavyo ameweza kuvifanya afisa habari wa kikosi cha Young Africans mara baada ya mchezo huo hapo jana kuweza kutamatika, ambapo Simba Sports Club wakiwa ni wapinzani wao wakubwa katika mbio hizi za ligi kuu ya Tanzania bara walipokumbana na kipigo hicho cha magoli 2-1. Bwana, hii ni sehemu tu ya vituko ambavyo aliweza kuvifanya Bwana Ali Shabani Kamwe kama sehemu ya kusherehekea kile ambacho Simba Sports Club waliweza kukutana nacho hapo jana. Na sasa baada ya kutamatika kwa mchezo huo, gap la alama kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans linaendelea kuwa ni alama 7, na hivyo maana yake ni kuwa kwa michezo minne ambayo wote wamebakiza kucheza ili kukamilisha idadi ya michezo 20, endapo wote wataweza kushinda michezo hiyo, basi Simba atakuwa anazidiwa alama 7 na Young Africans, na hivyo ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha analipunguza gepu hilo kuelekea katika mbio za kuweza kugombania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na kituo kinachofuata kwa Simba ni mchezo dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa tarehe 9 huko mkoani Tanga, wakati Young Africans wao watacheza Machi 8 dhidi ya Namungo FC. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ratiba zinafuata. Bana, hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nitumie nafasi hii tena kukukumbusha usiache kusubscribe.